Wamedanganywa bei ya mitambo yenyewe ile ya IPTL. Ule mtambo nimesoma uko Jordan, uko Israel, uko Kenya, bei yake ilikuwa ni dola milioni 60 mpya, milioni 60 dollars mpya. Sisi tumeletewa mitambo mitumba, tukaambiwa dola milioni 150, tukaingia mkenge na mwanasheria na serikali ikaingizwa mkenge. Kibaya zaidi sasa, swala hili limefika bungeni, ukweli unajulikana na kila mtu, hata wabunge walisoma ile hukumu kwamba zile fedha za serikali zilikuwepo. Leo hii sasa wamegawana zile fedha. Nini kimetokea ndugu yangu? Baada ya kugawana zile fedha, Standard Chartered Bank waliwakopesha mbia wa Rugemalira, ile kampuni ya Benchmark ndio iliyonunua mitambo ya IPTL. Wamekwenda kushtaki nani kule kwenye mahakama ya kimataifa kwamba sisi tumedhulumiwa, sisi Standard Chartered Bank tulikopesha wale jamaa dola milioni 150. Wameshinda kesi kwamba walipwe dola milioni 148 zile ambazo Makarasinga walichukua na mwenzio Rugemalira, zile dola, yani zile walizochukua ni thamani yake ni dola milioni 148, ndio bilioni kama 300 na kitu. Sasa tumeambiwa TANESCO imlipe nani? Standard Chartered Bank iliyomkopesha Menchiba kununua ile mitambo. Kwa hiyo sasa watu hawa wamegawana hela kwa mitambo, kwanza sio ya kwao, kwa sababu sasa hivi kuna kesi nyingine sasa zimefunguliwa nyingi za umiliki wa mitambo hiyo. Wameshtaki serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na TANESCO kwamba mitambo hii nyinyi mmesema ni ya Kalasinga, alimuuzia nani? Sababu CAG alishacheki, aliona kwamba hata hati zile zilikuwa za kugushi. Katika jambo kubwa katika nchi, jambo kubwa kama hili, mtu amegushi nyaraka, Burera jina lake halipo, nyaraka zile ni za kugushi, vitu ni magumashi. Kwa hiyo tutashindwa tena kesi hii ya pili kwamba tumemilikisha mtambo mtu ambaye hahusiki nao. Kesi zimefunguliwa, hizo zote ni gharama za Watanzania. Sasa narudi nyuma, napenda kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano. Siku zote Biblia wanasema kwamba jiwe kuu lililokuwa limeachwa na waashi sasa ndio limekuwa jiwe kuu, ndio Magufuli huyo. Lilikuwa jiwe la kawaida. Leo unaposikia serikali ya CCM, chama cha anapokiri rais wa nchi ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, serikali ya CCM na rais wa CCM anakiri kulikuwa na wizi ndani ya IPTL. Hili sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Mimi nilikuwa mwalimu, naweza nikamtandika fimbo mwanafunzi kwa bahati mbaya, lakini hata siku moja siwezi kurudi kwa mwanafunzi nikasema samahani bwana, nilikupiga fimbo. Nitatafuta namna ya kumweka mwanafunzi huyu katika mazingira aone mimi bado ni rafiki yake. Rohoni mimi nitakuwa najisuta mimi mwenyewe kwamba pale nilimwonea huyu, mbona sio mkorofi, iweje leo nimempiga? Basi naweza hata kumwitia chakula nyumbani, naweza nikatanguzana naye kwenda hata mjini. Yule mwanafunzi kitendo cha kutanguzana na mwalimu mpaka mjini, halafu kumuingiza hotelini kunywa chai pamoja, yeye kwake atapata faraja zaidi na ataona kwamba mwalimu kumbe mimi ananipenda, alinipiga tu kwa bahati mbaya, ingawa mimi najijua kwamba nimepiga yule, nimemwonea, hakustahili. Anajitokeza hadharani na kusema tuliibiwa kupita kimo. Bwana Kafulila, asante sana, ulikuwa unasema kweli, ukaitwa tumbili, ukaitwa nyani, yale yote kwa sababu ulikuwa na uchungu na nchi hii na watu wote mafisadi, ndio lugha zao kwamba kama unajua nimeiba Richmond nipeleke mahakamani. Kama unaona nimeiba shati lako nilikuwa jekundu au nilikuwa jeupe. Mimi nilikuwa niligombea urais, walikata jina langu kwa sababu waliona mimi nitafumua mambo ya ufisadi. Kwa hiyo rais huyu alichokisema ndio sauti ya Watanzania, anaungana na Watanzania. Tumekubaliana, amekubali na ameifahamisha nchi kwamba kulikuwa na wizi. Madam kulikuwa na wizi, kitakachofuata nini? Wale wote waliogawana hela za escrow lazima wazirudishe. Sababu sisi inabidi tulipe TANESCO, sisi TANESCO ilipe dola milioni 148. Tutalipaje sisi wakati wanao waliogawana hizo fedha wanajulikana majina?
Ndugu mtazamaji, ninafurahi kabisa na najisikia faraja sana kwa Kwa kauli hizi za kizalendo ambazo zinatolewa na mwanaharakati mzalendo Renatus Mkinga. Lakini kubwa zaidi napata faraja kwa maneno ya mwanaharakati mzalendo anaposema kwamba rais wa nchi na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anapokiri kwamba tumeibiwa, kwa kweli jambo hili sio jepesi kabisa. Nakubaliana na wewe mzee Mkinga. Lakini kubwa zaidi, ndugu mtazamaji, naomba ukubali na wewe jaribu kujishauri katika nafsi yako kwamba mzalendo nambari moja katika Tanzania, Rais John Pombe Magufuli, kwa kweli anafanya kazi yenye uwezo usio na kifani. Ndugu Mkinga, wakati tunaendelea na kipindi chetu, hebu jaribu kuangalia upande wa pili kwamba wakati ule serikali ilikuwa kimya na kulikuwa na mkanganyiko kwamba haijulikani pesa za serikali, pesa za TANESCO, pesa za nani, na zikaishia kwenye mikono ya wajanja. Lakini hebu jaribu kutoa tathmini kidogo baada ya kauli ya Rais John Pombe Magufuli majuzi kwamba tuliibiwa, na akaweza kumpa heshima aliyeitwa Tumbili kuwa shujaa. Nini sasa unaona haiba ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Magufuli na haiba ya serikali na jinsi ambavyo rais anajenga uaminifu sasa kati ya serikali na wananchi?
Kwanza, huu ni utakatifu na ni ungwana, ni utakatifu mbele ya Mungu kwamba huyu alichaguliwa na Watanzania milioni wasiopungua 8, na Kilatini wanasema vox populi vox Dei, sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo anajibu maombi na manunguniko ya watu ambao wameumizwa na mradi huu kwa muda wa miaka 20. Sio hivyo tu, mambo mengi yakachukua hatua kwenye madini, wafanyakazi hewa bandarini. Wao walitegemea bandarini ule mkataba tungeweza kujadiliana upya, na unajua tulikuwa tunalipa vidola 7,000, milioni 7 tu, vidola milioni 7. Wale jamaa kwa hizi risiti za kuingiza mizigo, bill of lading na delivery order, delivery order ile ya kukupa mzigo wanatoza dola 50. Ina maana kwamba wakipata delivery order milioni 1 kwa mwaka ambazo zinapatikana sababu nchi hizi wametengeneza dola milioni 50. Dola hii kipengele kimoja tu, achana za kuhifadhi makontena. Na wale siku hizi sio wenye meli, sio wale hawaleti pesa za kigeni kuendesha meli zao hapa, wanatoza Watanzania. Kwa hiyo tumepoteza 100% ya fedha za kigeni kutokana na mifumo ya bahari, kutokana na mifumo ya TICS. Wanachukua fedha hapa ndio wanapeleka nje. Kwa hiyo hasa amekuja mtu kila anapokwenda, nyinyi mmeona sasa, mmeona juzi safari hii, sio njiani, sio kwenye uwanja wa ndege, watu wamejawa na matumaini kwamba ala, kumbe yule mtu tulikuwa tunamlilia leo tumempata. Niwaambieni watu wa Tanzania, tatizo la nchi hii sio tatizo la vyanzo vya kuwekeza umeme kwamba vilikuwa hakuna. Uzembe katika nchi hii ulianza pale na awamu ya tatu walipoliweka shirika, wanasema specification, wamespecify, yani shirika limewekewa eti litabinafsishwa. Walitaka wavunje TANESCO, walitaka wavunje TANESCO eti waweke TANESCO mtu wa kujenga nguzo, mtu wa kuuza na mtu wa kuzalisha. Mimi nikawaambia TANESCO lina wafanyakazi 4,000. Hivi tatizo la TANESCO ni kusambaza umeme, kuuza umeme au uzalishaji? Tatizo la TANESCO ni uzalishaji. Wajapani wana kinu kimoja kina watu 100,000, sababu kinatoa megawati karibu 200,000 300,000. South Africa wana kinu cha umeme wa makaa ya mawe, wanatoa megawati 25,000, wanafanya kazi karibu 10,000. Sasa leo nyinyi hapa mna shirika hili ni kubwa sana. Tatizo ni ukubwa wa shirika, watu 4,000 wana ukubwa gani? Sasa tatizo la kwanza, hakukuwa na utashi wa viongozi wetu.